Natamani kwa muda mfupi sana nikaze nati zako za wokovu. Sema nati za wokovu. Wangapi wananisikia vizuri? Kila mtu ananisikia vizuri? Kule mama Aderiki unanisikia vizuri? Kule mke wangu uliokaa kule mwisho unasikia vizuri? Amen. Nataka nikaze nati zako za wokovu. Wapendwa, nisikilizeni na nisikilize vizuri. Unapaswa kuheshimu wokovu kuliko kitu kingine kwenye maisha yako. Wokovu, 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 wokovu. Wokovu ni thamani kubwa ambayo Mungu amekupa. Ukisoma kitabu cha Ibrania 2:3 inasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Nataka lile andiko, tutapataje kupona tusipojali? Tusipojali. Kwa hiyo wokovu ni wa kujali. You must be mindful with your salvation. You must be mindful. Lazima ujali wokovu. Usichukulie wokovu poa. Usichukulie wokovu kawaida. Usichukulie wokovu kimchezo mchezo. Anasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Maana yake lazima ujue ukuu wa wokovu, ujue thamani ya wokovu, ujue kwamba wokovu ni kitu muhimu sana kwenye maisha yako, na kupona kwako kunategemeana ni kiwango gani unajali wokovu ulionao. Shout amen. Piga kelele amen. Narudia tena, kwa sababu tumekuwa na ulimwengu ambao watu wanachukulia wokovu poa, wanachukulia kawaida. Ni kama wokovu ni kitu cha kukutana nacho Jumapili kanisani unapofika New Vine. Akiwa nje ya New Vine, alivyo, anavyoongea, alivyovaa, anavyoishi, si kama kabisa mtu aliokoka, si kama dada aliokoka, si kama kaka aliokoka, sio kama baba au mama aliokoka. Anafikiri anaweza kutenganisha wokovu na biashara yake, anatenganisha wokovu na maisha yake, anatenganisha wokovu na wanafunzi wake, anatenganisha wokovu na maisha mengine. Mpendwa, Biblia anasema jali wokovu. Sema napaswa kujali wokovu. Toa sauti, sema napaswa kujali wokovu. Maana yake uko kanisani, acha ionekane umeokoka. Uko nyumbani, acha ionekane umeokoka. Uko kwenye biashara, acha ionekane umeokoka. Uko safarini, acha ionekane umeokoka. Popote pale ulipo, ni mwanafunzi, acha ionekane umeokoka. Popote pale ulipo, uonekane kama dada, kama mama, kama kaka, kama baba aliyeokoka. Tutapataje kupona tusipojali? Yaani wewe ndo akujali. Ile neno kijali kwa Kiingereza, be mindful. Be mindful that you are saved. Be mindful ya kwamba umeokoka. Sema amina. Sema amina. Huwezi kuishi kama ulimwengu. Huwezi kuwa umeokoka na unataka kuishi kama dunia. No, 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 no. Haiwezekani. Biblia inasema be mindful. Jali wokovu ambao Mungu amekupa. Jali neema na zawadi ya wokovu. Uiheshimu, uende nayo kwa heshima. Uende nayo kwa heshima. Piga kelele amina. Piga kelele amina. Hatuwezi kuwa na jamii ya watu waliokoka sasa hivi ambao huwezi kumtofautisha kati yake na ulimwengu. Anavyoongea huwezi kutofautisha kati yake na ambao hawajaokoka. Anavovaa huwezi kutofautisha kati yake na ambaye hajaokoka.
No, wokovu it has its own style. Wokovu una namna yake, wokovu una maisha yake, wokovu una mwendo wake. Mpe Bwana Yesu makofi, glory. Piga kelele, amina. Mgeukie jirani yako, mwambie jali wokovu ulionao. Mwambie mwingine tena, jali wokovu ulionao. Acha ionekane umeokoka. Kuna wengine hata mfano ukikuta amekaa na labda wamama wenzie au vijana wenzie, akikuona labda mpendwa kama mama Msegu anakuja hivi kwa mbali, inabidi sasa huyo mama atoroke ile company mapema, amkimbilie mama Msegu. Bwana asifiwe. Sasa mama Msegu asije akapayuka, Bwana asifiwe mama fulani, alafu oh. Kwa hiyo inabidi atoke kwenye ile company akimbia haraka, Bwana asifiwe. Kwa sababu hata akiambiwa Bwana asifiwe mbele ya wale marafiki zake, anapata maskini wa Mungu, anapata kigugumizi hata kusema amina. Alafu eti ameokoka. Haya mambo ni very painful kwenye moyo wa Yesu. Yesu alisema neno moja zito, asema atakayenikana mbele za watu na mimi nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Kama huwezi kuingia kwenye daladala ukasema jamani, habari zenu, Bwana Yesu asifiwe. Akisema Bwana asifiwe, sijui nitaonekanaje? Utaonekanaje? Utaonekana umeokoka. Unaonekanaje tena? Why don't you have a confidence? Kwa nini una confidence ukiingia kwenye daladala useme Bwana Yesu asifiwe? Kwani kuna mtu anakupiga? Mbona wenzetu wala akiingia upande wake anakusalimia, utajua mwenyewe. Wewe huo ujasiri umeutupa wapi? Maana yake hujauchukua wokovu kwa thamani kubwa kuliko wao walivyochukua dini yao. With all humility, muulize mke wangu, moja shida kukutana na kukaa kutembea na mimi, yani akiniomba twende mjini ana shughuli. Ana shughuli. Kwanza wasiendeendi mjini, lakini siku nyingine kwa sababu ni mchungaji lakini ni mume, si ndio? Basi naenda. Lakini nikienda ajiandae. Ajiandae. Kifika mahali, Bwana Yesu asifiwe, mimi naitwa Pastor Goodluck. Ananifinya, anambia unataka upunguziwe au? Anambia no, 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 no. No, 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 no. Sio kwamba nataka nipunguziwe. Mimi nataka ajue kwamba mimi ni Pastor Goodluck. I'm proud I'm a pastor. I'm proud that I'm saved. Sasa yeye sio kwamba huwa anaogopa kusema hivyo ndio maana ananifinya. Yeye ni ile kwamba isije kaonekana natafuta favor. Wewe ukikutana na mimi kwamba hello, how are you? Mimi ni Pastor Goodluck. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Na huu ulimwengu sasa hivi wa simu, Biblia za kwenye simu, wauliza warokole kama anashika Biblia tena. Yaani anaona kama simu imemsevishia kubeba Biblia namna hii. Nakumbuka miaka ile tumeokoka. Oh, utatuona na Biblia zetu mjini. We don't care. Tunaenda fellowship na Biblia zetu. Kuna wachache walikuwa wanaweka kwenye, akipatapata vihela kidogo, anaweka kwenye mfuko wa kaki. Ile bahasha ya kaki anabeba. Tunaambia umepoa. Umeanza kupoa. Na ni kweli ni kupoa. Wala usifikiri tulikuwa tumekuwa kiroho zaidi. Ni kweli walikuwa wanaanza kupoa. Unaficha nini? Ukianza kuona unaona aibu kusema Yesu asifiwe. Ukianza kuona unaona aibu kuonekana una Biblia. Ukianza kuona popote pale, iwe uko mbali na Mwanza, uko karibu na Mwanza, uko mbali na NVC, uko karibu na NVC, lakini umekutana na wadada wenzio, wakaka wenzako, hutaki kujulikana umeokoka, wewe umepoa. Oh, leo sipati makofi mengi, msijali. Nimekuja nimejipanga. Wife yuko kule, atanisupport. Tutamaliza tu ibada. Lakini ukweli lazima tuambizane ya kwamba tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii. Maana wokovu lazima ujali.
You must be mindful. Saa zingine Mungu atupa neema, tunalala mahoteli mengi. Hivi unaelewa maana kulala kwenye mahoteli na majaribu ya kwenye mahoteli? Salama yetu tunajitangaza mapema. Yaani ikifika pale naambia andika Bishop Goodluck Kyara. Unajua ningeweza kumwambia andika Goodluck. Au nikatafuta jina la nyumbani kama wengine hampo hapa. Yeye anaitwa labda so and so, anaona sasa Masala Kulangu, andika Masala Kulangu. Kwa sababu kuna matukio anataka kufanya hapo. Kwa nini tunajiweka wazi? Ni kwamba acha watu wajue tumeokoka popote pale tulipo. Piga kelele amina. Oh, kama nafikiri nakutania mpaka saluni naonyoa nywele. Nikifika hivi, shikamoo mchungaji, mpaka wale wa dada. Siku moja niliingia saluni, dada akawa ni mgeni. Si unajua mambo yao. Anajua amepata mteja. Ah, mnanielewa ninachosema? Kama unielewi jaribu kuja kwenda siku moja. Sasa kama dada namna miguu yake ilikuwa vizuri, namna anavyoiweka. Okay. Bahati nzuri manager alikuwa na kiume, akamkimbilia dada. Uwe makini. Yaani acha mbwembwe kabisa. Mbwembwe, subiri wengine. Huyu ni pastor. Yule dada akaanza kuvuta sketi kuishusha chini. Sasa ujulikani. Kwa sababu unajua kwa nini Biblia inasema confess Jesus? Mumkiri Yesu. Sikiliza. Kwa nini uikiri imani yako popote? Inakata 80% ya majaribu. Wanaume mnanisikia? Ile tu kufika kazini, ni kazi mpya umepata. Umefika kwenye mji mpya. Jamani, mimi nimeokoka, nampenda Yesu. 80% ya mapepo umeondoa. Kwa sababu hata yule ambaye anajua kuna mtu mpya ameingia hapa, nile naye sahani moja. Ah, kumbe ni mrokole bana, ni mrokole bana, ni mrokole. Kila kuficha imani yako, na adui anapenda mfiche imani zenu. Msikiri kwamba umeokoka. Kila kuficha imani yako unampa adui nguvu 80%. Amen. Amen. Sema Bwana Yesu, nisaidie kuanzia leo katika jina la Yesu. Nitajali wokovu wangu. Nitajali wokovu wangu. Wapendwa, hakuna kitu kingine chenye nguvu ya kukufikisha mbinguni isipokuwa wokovu peke yake. Kwa sababu saa zingine tunaishi mpaka tunapoteza sense ya kwamba tumeokoka. Mpaka tunapoteza sense ya kwamba kuna siku Yesu atarudi. Tunapoteza sense kwamba tunakwenda mbinguni. Na mbinguni lazima uende kwa utakatifu. Unanielewa ninachosema? Lazima uende kwa utakatifu. Ni lazima uwe mindful namna unavyotembea na huo wokovu ambao Mungu amekupa. Biblia inasema ukiokoka alafu ukamwacha Yesu, inawezekana hujamwacha Yesu 100%, ukawa unarudia maisha ya nyuma alafu huku unajificha umeokoka. Biblia inasema unamsulubisha Yesu kwa mara ya pili. Sababu huwezi kuwa umeokoka huku ni mlevi, afu unarudi unajifanya umeokoka. Ni mzinzi, unarudi unajifanya umeokoka. Ni mwizi, unarudi unajifanya umeokoka. Ni muongo, unarudi unajifanya umeokoka. Ni kanafiki. Sababu anasema angalau mimi sijazini, mimi huwa na kaunafiki kangu tu. Kanafiki. Kanafiki. Unanielewa nachosema? Mpendwa, work on yourself. Jifanyie kazi kwa nguvu ya wokovu, ya kwamba nitasimama kama dada aliokoka, nitasimama kama kaka aliokoka, nitasimama kama baba na kama mama aliokoka. Nina hao watu ndani ya nyumba hii. Piga kelele amen. Piga kelele amen. Hallelujah. Na listen to me. Ukiokoka usitake kushindana na dunia. Kwenye wokovu ni lazima tu ukubali baadhi ya vitu vipoteze, Baadhi ya mambo uyaache. Mimi nitabalance, taenda navyo vyote. Haviendagi vyote, huwezi kwenda navyo vyote. There must be opportunity costs. Lazima kuna vya kuacha ili upate vingine. Wangapi wananielewa? Lazima kuna vya kuacha. Mnanielewa? Haiwezekani kila fashion ya nguo mjini na wewe uvae. It's not true. Toa sauti, sema haiwezekani. Haiwezekani. Nakwambia kweli. Wewe jiulize, mimi nimekuja na zile jeans zimekatwa katwa huku nini? Hata Sasa ngoja nikwambie kitu kigumu kuhusu mambo haya. Mambo mengi yanaweza siwe dhambi kama unaishi duniani we mwenyewe. Yaani tungekuachia hii dunia ukabaki nayo, ungetembea hata uchi, hakuna mtu ana shida na wewe. Umenielewa? Yaani hii dunia ungebaki mwenyewe. Lakini maadamu una wenzio, maadamu una wenzio, tabia zako, mienendo yako, mivao yako yakiwa kwazo kwa wengine, Biblia inakuita umeingia kwenye kosa. Mwingine unavaa kwa namna ambayo mtu aliokoka leo anarudi nyuma, anarudi linalowaangalia. Biblia inasema ninyi ni barua inayosomwa na ulimwengu. Wakikusoma wanapata meseji gani? Wanapata ujumbe gani? Wanakuona mnafanana nao. Yaani ukiacha ile neno tu Bwana asifiwe unalotoka mdomoni, Bwana asifiwe, kila kitu kingine hawaoni tofauti kati yako na wao. Mlichotofautiana ni wewe tu unasema Bwana asifiwe, wenyewe wasemi Bwana asifiwe, lakini unatukana kama kawaida, unavaa ovyo kama kawaida, unavaa nguo zimebana makalio kama kawaida, unavaa nguo zinaonyesha mapaja kama kawaida, mtoto wa kiume unavaa mitepesho kama kawaida. Haoni utofauti. By the way, ni heri usingesema Bwana asifiwe, kwa sababu uliposema Bwana asifiwe ndo umeharibu zaidi, ndo umemfukuzishia mbali zaidi. Alitegemea kuona wewe kama role model, badala yake umempeleka kuzimu. Be careful. Washirika, be careful. Uwe makini kuujali wokovu ambao Yesu alikufa msalabani. Wapendwa, don't dilute salvation. Don't dilute. Unajua maana kudilute, eh? Una dilute, eh? Unaupunguzia nguvu yake, unauongezea maji, unaudilute. Wokovu una standardi zake. Wokovu utakiwi kudilute. Amina, amina, amina. Lazima kuna vitu uachane navyo. Lazima kuna vitu kubali. Mimi hivi kama mama aliokoka, kama baba aliokoka, kama kijana wa kike na kiume aliokoka, mimi hivi hapana. Angalau mmenitia moyo. Nilikuwa sina uhakika sana na makofi yenu, na najua mnipigii mimi makofi, mnampigia Yesu makofi. Na ukisikia Roho Mtakatifu ameleta namna hii, sio sawa sawa, maana yake kuna vitu anashughulika navyo. Sema amina, sema amina, sema amina. Ya, kwa sababu unaangalia mwenendo, unaangalia mwenendo wa wokovu, unaangalia mwenendo wa mambo, unagundua kuna watu katika ulimwengu sasa, katika safari ya wokovu wanataka kufanya salvation is cheap. Salvation is not cheap. Wokovu sio mwepesi kama hivyo nataka kufanya. Ni kweli unapaswa kufurahia, lakini kufurahia ndani ya wokovu. Amina. Kwa sababu tukienda hivi, kuna siku utakuta watu wanabia kwenye mafriji. Hey, asema, pasa, unajua wokovu bwana, wokovu sio mgumu, ni watu wanaugumisha tu. No. No, no. No. Na tusiposema tuliopewa dhamana ya kuchunga watu, tutaulizwa.
Sawa sawa, tutaulizwa. Ninarudia tena, umeokoka, kaa kama mtu aliokoka, kaa kama mama aliokoka, kaa kama baba aliokoka, kaa kama mfanyabiashara aliokoka, kaa kama mfanyakazi aliokoka katika ofisi ulioko. Sema amina. Hey, we ni baba huko ofisini, shikashika secretary, tunashikashika secretary. What are you doing? Umeokoka, julikana umeokoka. Nipungie wewe, acha kununa. Unafikiri kununa inasaidia? Wewe unafikiri mimi nimeanza kuhubiri leo? Mimi nimeanza kusukuma ile game siku nyingi. Mwambie mwenzi wewe mpungie tu pastor. Yaani ukimpungia usipompungia ataendelea. Sema amina. Si niliwaambia ni mwamisi. Kuna mtu sasa kumisi gani huko? Mmetumisije hivyo? No, mimi naongea kile ambacho Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu. Na Mungu ni shahidi yangu. I don't preach matukio. Mimi wasihubiri matukio hata siku moja. Ukiona kitu nimesema, ujue Roho Mtakatifu amekeka kwa nguvu ndani ya moyo wangu. Sema amina. Sema amina. Mwambie mwenzio point namba 3 ya faida ya kumjua Mungu. Ishara za mtu anayemjua Mungu. Ishara za mtu anayejua Mungu. Point namba 3. Point namba 1 ilikuwa neno la Kristo limejaa ndani yake na anakaa katika neno na kuongozwa neno. Namba 2 ilikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Unakumbuka? Unakumbuka? Point ya 3 ya ishara za mtu aliyekuwa na kumjua Mungu ni kwamba ana tabia za rohoni, sio tabia za mwilini. Are you following? Wangapi nimewapoteza? Wangapi wanaelewa kinachoendelea? Asante. Hilo ni somo letu la kumjua, la kukua na kumjua Mungu kibinafsi. Sawa sawa. Tulikuwa nalo mwezi wa pili, si ndio? Jumapili iliyopita sikufundisha. Lakini mwezi huu tumeingia ni mwezi wetu wa utumishi. Kwa hiyo nitayagusa yote mawili ili tupate wingu la kwenda mbele. Lakini niliona hii point nisiiache, sababu kama Roho Mtakatifu alikuwa ameiweka lazima ifundishwe. Amina. Nasema amina. Jamani, mtu aliyewamisi ndo mnampenda kwa staili hiyo kweli? Hebu onyesha kwamba tunakufurahia pastor, si ndio? Ishara za mtu aliyekuwa na kumjua Mungu kibinafsi. Kumjua Mungu kibinafsi maana yake nini? Haendi kwa mkumbo. Aderiki, huyu mtu haendi tena kwa mkumbo. Unajua watu wanaenda kwa mkumbo, sio mkumbo Jafet. Hawaendi kwa, mtu anaenda kwa mkumbo, anakuwa mtakatifu anapokuwa na wenzake. Anapokuwa yuko hot, yuko hot anapokuwa NVC. Asafiri aende Singida. Ageuke hivi aoni mwana Divine. Ageuke hivi hamuoni mwana NVC mwenzie. Aha, ndio utajua alikuwa amekuwa kibinafsi au alikuwa amekuwa kwa company. Kukua kibinafsi, kumjua Mungu na kukua kibinafsi, maana yake ana personal standing. Ana uimara wa wokovu yeye binafsi. Haijalishi yuko wapi, yuko gizani ni yeye yule jana na leo, yuko kwenye mwanga ni yeye. Oh. Kuna watu ni hatari hapa, giza lisiingie. Oh. Giza likikanyaga, oh, usiombe ukutane naye. Huwezi kuamini kama ni yule aliyekuwa kanisani anabubujika mpaka anaanguka chini, giza likiingia. Kuna watu ni hatari, usiombe ajifungie chumbani kwake, awe na uhakika hakuna mtu anayemwona, alafu achukue simu yake. Oh, huwezi kuamini ni ule mwana praise, huwezi kuamini ni ule labda ni Asha au ni mwana maombi au ni ule mshirika wa NVC. Huwezi kuamini vitu anavyoangalia kwenye simu yake. Bora tu milango imefungwa na anahakikisha anafunga mapazia, hakuna mtu wa kuchungulia. Kuna mtu mmoja Kwa bahati mbaya sana alikuwa ni acha nisiseme title yake, lakini alihama mkoa fulani kama Mwanza, afu kaenda huko chini huko kusini, Lindi, Mtwara huko. Akajua hiki kiwanja mimi sijulikani, na kuwa huru huru kweli kweli. Kabla hajaokoka alikuwa anakunywaga pombe. Sasa akaona maadamu yuko mbali, acha akumbushie. Akaingia, si unajua baa za sasa hivi zimejichanganya, eh? Ni baa, ni hoteli, umo umo kuna chakula, si ndio? Kwa hiyo akaingia pale, akamwona binti moja, akamwambia binti, njoo letee Kilimanjaro moja ya baridi sana. Sasa nina safari na akatajua zote, sasa nipe Kilimanjaro, Kilimanjaro, Kilimanjaro. Sasa ule binti, kumbe huyu bwana alimuhubiriaga huyu binti akaokoka. Are you following? Huyu binti akaokoka. Sasa wamepotezana miaka, binti na amerudi nyuma, amekuwa barmaid, lakini akamkumbuka, akaenda, anaenda kuchukua safari ya baridi, Kilimanjaro ya baridi. Sema ni yeye au sio yeye? Ni yeye au sio yeye? Ule binti akaamua kurudi tena. Kwa bahati mbaya sana alikuwa ni, niliogopa kusema ni mhubiri, kwa mchungaji. Akarudi sasa ule binti akamwambia, samani mchungaji, umesema Kilimanjaro ya moto baridi. Hey. Mchungaji alipogundua imetibuka, unajua ana namna sasa, we binti huna heshima, nimesema maji ya Kilimanjaro ya baridi. Oh, mpendwa Bitru, uwe na sura ile ile gizani, uwe na sura ile nuruni, uwe na sura ile ile ukiwa kwenye biashara zako, uwe na sura ile ile ukiwa kanisani, uwe na sura ile ile ukiwa nyumbani kwako, uwe na sura ile ile ukiwa umesafiri. Kuna siku utaumbuka. Wajifanye ninja tu ukiwa na mwenzio, utafikiri mdogo wake Maria mtakatifu unavonata, eh? Ngoja giza liingie, ngoja usafiri kidogo. Kuna kabinti kangu kamoja, sitakitaja kwa jina, Mungu akampa neema kupanda ndege. Nafikiri anzia azaliwaje kupanda ndege, nguo aliyovaa akaposti. Nikamwandikia message, nikamwambia binti yangu, Yesu ni muhimu. Nilimwandikia tu hivyo. Si mnajua pale kwenye na mimi napitia status zenu sana, huwa napita tu, na hata ufanyeje nitapita. Napita mzee Nasoro, huwa napita na wanajua na ana kipenzi chake, ni mtoto wa kike, ana kipenzi chake kiko huko, mapaja yako wazi, imebana, eh? Asema Bwana akikuinua hakuna wa kuzuia. Nikamwambia mama, upuuzi huu. Nikamwandikia message hapo hapo kwenye starter, nikamwambia mwanangu, Yesu ni muhimu. Yaani unapanda ndege unafikiri umefika mbinguni. Yaani unapanda tu ndege unahisi kama labda. Wapendwa, nisikilizeni watu wa Mungu. Mungu akikuinua, tunza wokovu. Tunza wokovu. Na nakwambia kipindi hatari ni kipindi umeinuka, you have money. Sawa sawa. Kipindi uko safi, unaweza kula unachotaka, unaweza ukavaa unachotaka. Kwa wanaume unaweza ukamshawishi mwanamke yoyote huko barabarani kwa sababu ya hela. Sikiza, chunga hicho kipindi. Chunga hicho kipindi. Wangapi mnanielewa? Jumapili mtakuja? Okay. Mmenitia moyo. Na pamoja mmenitia moyo, lazima nafundishe tabia za rohoni. Ana tabia za rohoni, sio tabia za mwilini. Sasa kibibilia, watu waliookoka Watu waliookoka wanapaswa kuwa na tabia za rohoni. Kuna karama za rohoni na kuna tabia za rohoni. Ni mambo mawili tofauti. Tabia zinashughulika na namna ya maisha yako ya kila siku. Kuna tabia za mtu aliyeokoka, kuna mwenendo wa mtu aliyeokoka. Biblia inasema kuna tabia za rohoni. Sema amina. Unaweza ukawa unaomba sana, unaweza ukawa unaimba sana, inawezekana ukawa unatoa sana, inawezekana ukasema mimi ni mwana NVC wale wa mwanzoni mwanzoni, lakini una tabia za mwilini, huna tabia za rohoni. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha kuna aina mbili za tabia, tabia za rohoni na tabia za mwilini. Sema tabia za rohoni. Twasa usema tabia za rohoni, afu sema na tabia za mwilini. Wakolosai 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Si kwa nini nasikia mzigo mkubwa wa mambo haya. Hii inaonekana sikumaliza assignment ya Februari. Kuna mzigo mkubwa Mungu anasisitiza ndani yangu. Na akisema ninajua. Anasema tengeneza njia zako. Tengeneza njia zako. Tengeneza mwenendo wako. Acha kufanya vitu vinaudhalilisha ufalme. Acha kufanya vitu ambavyo vinampa nguvu shetani. Yaani we mambo unaofanya, vitu unavyoishi, namna unavyoenda, vimekuwa ni mtaji kwenye mikono ya shetani kuwazuia wengine wasiokoke, kuwazuia wengine wasione ukuu wa Mungu. Anasema basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja Kristo katika Mungu. Mkazo wa kwanza, kabla sijaenda kwenye hizi tabia, unaona mtu aliyeokoka, mtu aliyeokoka, passion yake, kiu yake inapaswa kuwa kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Na kuyatazama yaliyo juu aliko Kristo. Siku nyingine nitafafanua hiyo kona. Kuyatazama yaliyo juu, kuishi kama msafiri, usiishi kama umefika. Yesu asema ninyi ni wasafiri. Mnanisikia? Mnahitaji na hizi injili tena. Hizi injili ambazo zimekuwa scarce, zimekuwa haba. Mnahitaji kujua nyie ni wasafiri. Nyie ni wasafiri. Nyie ni wasafiri. Nyie ni wasafiri. Hapa sio kwenu. Nyie ni wapita njia hapa. Anasema unapoishi duniani macho yako yamwangalie Kristo. Kwa sababu kwenye safari ya kutafuta hela, kwenye safari ya kutafuta maisha, na ukikutana na injili saa zingine ambazo tunazihubiri, unaweza ukajisahau. Unaweza ukafikiri kwamba labda wokovu ulikuwa lengo lake ni kukutengenezea capital, kupatia hela. I believe salvation is holistic. Wokovu ni holistic, nakubaliana nayo, lakini una priority. Pastor, kwani umesema una kipaumbele wokovu? Yes. Yesu akasema itakufaidi nini upate ulimwengu wote afu ipoteze nafsi yako? Maana yake nafsi yako ni priority, roho yako ni priority, hali yako ya kiroho ni priority. Nimepata makofi sehemu mbili, haina shida. Wokovu wako ni kipaumbele. Lazima ifike kipindi kwamba unaweza kupoteza kazi kwa ajili ya wokovu. Unaweza ukapoteza mahusiano fulani kwa ajili ya wokovu. Sababu Yesu anasema itakufaidi nini Itakusaidia nini kama utapewa ulimwengu wote? Acha kupewa chips na mayai. Chips na mayai. Unapewa ulimwengu wote. Unajua maana kupewa ulimwengu wote? Upewe dhahabu zote, upewe pesa yote. Yesu anasema itakufaidi nini iwapo utaipoteza nafsi yako, iwapo utaipoteza roho yako? Maana yake roho yako na nafsi yako ni muhimu kuliko pesa yoyote ulimwenguni, kuliko mtu yoyote ulimwenguni. Na wokovu number 1 umekuja kushughulika na hali ya roho yako. Lazima ufikie kipindi unakuwa ngangari na Yesu, unakuwa ngangari na Yesu kiasi kwamba uko tayari kupoteza baadhi ya vitu kwa ajili ya Yesu Kristo. Mnanisikia? Acheni wokovu wa ovyo ovyo, kwamba unaweza ni binti umewekwa kimada ndani na bado unasali NVC umeokoka. Hakuna hiyo biashara. Hakuna hiyo biashara. Yesu akija utaenda jehanamu. Inawezekana hakuna mtu aliyekuona, lakini Yesu anaona. Nasema Roho Mtakatifu anaona. Wapendwa, wokovu lazima ukugharimu. Acha nirudie mstari. Wokovu lazima ukugharimu. I remember when I was doing business, sitakansa, when I was doing business, alikuja mteja mmoja, alitoka kwenye huko Geita kwenye makampuni ya madini. Oh, alitaka kununua vitu karibia duka zima. Shida tu tuliokosana mimi na yeye. Ani siku hiyo mauzo yangu, akaagiza vitu kwa sijui vya milioni ngapi. Alafu akanambia nile naye deal. Kama kwa milioni 5 nimwandikie milioni 8. Nikamwambia brother, hapo umegonga mwamba, haitawezekana. Yule mtu alinishangaa mpaka mwisho. Yule mtu alinishangaa mpaka mwisho. Aliniambia fanya biashara gani wewe? Kwani inakugharimu nini? Wewe ni kuniandikia tu milioni 8, wewe umeshachukua milioni 5 yako, hata ukichukua milioni 5.5 sina shida. Nikapima wokovu wangu. Nikapima na yale mauzo ya siku. Mungu ni shahidi. Niliacha yale mauzo siku. Na unajua ukiacha, usifikiri ukiacha ndo anakosa. Anapinduka duka analofuata. Alafu anapita na haya maboksi ukiwa unaona kwa macho. Are you following? Usije ukafikiri wewe ukiacha kwamba maduka yako hivi, soko kuu pale. Anazungukia hapo, anapita na yale maboksi. Sema mpumbavu wewe, mjinga, utakufa maskini. Lakini wokovu wangu una thamani kuliko kiwango cha pesa. Naongea na wafanya biashara hapa. Sasa pastor, nakupita pagumu, ndio huko huko. Ndio huko huko. Ni lazima uwe na msimamo wako binafsi, ili kama Mungu hatakupigania ijulikane basi Mungu hakupigania. Nazo habari njema, Mungu hakuniacha. Mungu alinipigania katikati ya yote hayo. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kusiwe na chochote kwenye maisha yako kitakufanya ucompromise your faith. Don't compromise your faith. Usiuze kesho yako kwa chakula cha dengu cha siku moja. Mahala ambapo Mungu anaweza akakufikisha, hakuna mwanadamu anaweza kukufikisha. Bwana anasema mwangalieni Kristo. Mwangalieni Kristo aliko. Lazima mambo ya rohoni ndio kipaumbele chako. Lazima wokovu uwe priority yako. Mengine yote afuate. Wangapi ananielewa? Binti au kijana wa kike, kijana amekwambia hata kama na NFC, nakupenda, unajua nini, nataka nikuone. Ukiona anaanza kuleta mambo ya kulala pamoja, sawa sawa, ni heri huo uchumba uvunjike, ubaki na wokovu. With all humility, mnamwona yule mama pale, Nimekaa naye kwenye uchumba miaka 7 kasoro miezi 2. Nilikuwa na nafasi za kutosheleza za kumwangusha. Siku moja nilimwangalia eyeball to eyeball. Nikamwambia niangalie machoni kama atakumbuka. Nikamwambia niangalie machoni. Nikamwambia hivi, sitakaa nilale na wewe mpaka siku tumefunga ndoa. Mimi nimeshafanya hayo maamuzi. Sio kwamba alikuwa ananishawishi. Nilitaka nimhakikishie kwamba amekutana na general wa aina gani. Mpaka leo ananiambia kuna kitu niliniambia kwenye uchumba kilibadilisha. Au unajua mimi ndipo nilipomwambia, hey mama, I love you, come, come. Niangalie machoni. I will never, afu sauti yetu najua kwa imeaffectiwa na Bishop David Oyedepo. I will never sleep with you mpaka siku ino. Sema amen. Amen. Mmemsaidia kusema. Amen. Amen. Okay. Baada ya amen, twende tukale chips na juice. Bwana asifiwe. Wapendwa, hakuna mwanamke anaweza kuwa mbadala wa Yesu kwenye maisha yako. Hakuna mwanaume anaweza kuwa mbadala wa wokovu kwenye maisha yako. Hakuna pesa inaweza kuwa mbadala wa wokovu kwenye maisha yako. Usidanganyike na mambo. Ndio maana pesa inaweza kununua kila kitu, kasoro haiwezi kununua mbinguni. Haiwezi kununua wokovu. Haiwezi kusamehe dhambi. Usicheze na wokovu. Sema nitapataje kupona? Toa sauti, sema nitapataje kupona nisipojali wokovu mkuu wa namna hii. Nao tuangalie kile kitabu cha Wagalatia 5:22 hadi 23. Kinafunua tabia za rohoni. Ni vizuri ukaelewa Biblia inaposema tabia za rohoni, kwa lugha nyingine inasemea tunda la Roho. Ni vizuri ukaelewa ukiokoka unapaswa kuwa na karama za rohoni na uwe na tunda la Roho. Karama za Roho na tunda la Roho. Sema karama za Roho. Watu wengi wamefocus kwenye karama za Roho, lakini hawajawekeza nguvu kwenye tunda la Roho. Sasa acha tusome. Asema lakini tunda la Roho ni upendo. Pastor, nitajuaje huyu mtu? Ishara za kunionyesha. Ishara za kunionyesha huyu mtu amekuwa na kumjua Mungu kibinafsi. Usiangalie karama, angalia tunda. Acha nirudi. Pastor, nitajuaje huyu mtu amekomaa au anakuwa katika Mungu, ana uimara wa wokovu binafsi? Usiangalie karama za rohoni, angalia tunda la Roho. Wangapi amenielewa? Wakati nahangaika kutafuta mke wa kuoa, nilipitia mengi kidogo. Kwanza nilikuwa nishajua mimi ni mhubiri, sawa sawa. Ukishajijua ni mtumishi mapema, huwa kuna mtego wake kwenye kuoa. Mtego unaoingia ukikutana wale wadada walioko fire kabisa, unaingia na viatu. Kwa hiyo ilinikuta mara mbili. Kuta mara mbili. Mke wangu anaelewa. Ilinikuta mara mbili. Na ilinikuta kwa nia njema tu, Mr. Aderi. Nampenda Bwana, niko fire. Najua mimi ni mtumishi. Kwa hiyo kiona dada anaomba mpaka speaker zinatikisika. Yes, kienda na ile mashine kwenye huduma, safi. Nikiona mtu anaimba wingu linashuka namna hii, na imagine nikiwa naye kwenye ndoa, tukaenda kwenye huduma, akiimba namna hiyo wingu likashuka, na mimi nikahubiri.
Mpaka siku Mungu aliponyoshea kidole akaniambia, wewe hautafuti mtumishi, unatafuta mke. Kwa hiyo ilinichanganya changanya kidogo, kama vile namchanganya kalikule. Nimtania kijana wangu. Nilikuwa nafundisha kule mashuleni, nafundisha, kuna mwenyekiti mmoja, alikuwa moto. Kuna moto na moto. Akasema Bwana nibariki na huyu huyu. Na sio tu yuko moto. Vile vile ananiambia kaka Gudi, mimi nikimaliza shule nataka nikasomee chuo cha Biblia. Akasema Bwana unaona? Unaona? Wawili. Sasa ngoja nikwambie kitu Mungu alichonifundisha. Alinifundisha hiyo miaka ya nyuma. Siku moja Mungu akanikalisha chini, anambia kijana kaa chini tuongee. Akaniambia Goodluck, kuna tofauti kati ya gift na character. Kuna tofauti kati ya karama na tabia. Akaniambia karama sio kwa ajili ya ndoa. Karama ni kwa ajili ya kulihudumia kanisa langu. Wewe unahitaji tabia, sio karama. Nini? Naona Mungu aliona sasa kijana anaendelea kupotea hivyo. Na waimbaji wangu mnisikilize, vijana wangu wa kike na wa kiume. Na mlioko hapa kanisani, vijana wangu wa kike na kiume mnisikilize. Build your character. Character for living. Gift is for service. Kama unafikiri tania, muulize Pastor Japhet kama huwa anaambiwa mkono wangu, mkono wangu. Muulize. Anasema hajawahi. Sana sana anaambiwa alo, chakula nani ule mzoee anatakiwa ada. Kwa hiyo kama ilikuwa ni mkono wangu, mkono wako, wa ajabu, wa ajabu. Kuna tofauti kati ya karama za roho na tabia za roho, tunda la roho. Mungu akanionya na alinisaidia sana. Aliniambia inapofika swala la kutafuta mke, usiangalie karama, funga macho kwenye karama, hamia kwenye tunda la roho. Tabia, angalia tabia. Na mimi kwa sababu mambo yapasha nichosha. Unajua kipindi mambo yanaweza kukuchosha sana. Kwa sababu mabraza wako kwanza wanaokuja madhabahuni shuhuda wanazotoa, wanatoa shuhuda ngumu. Sema wakati naoa kama siku 40 tu. Yaani 40 life tu. Na mimi ni mtu wa hivi hivi anzia miaka yote. Alafu anataja 40 ngumu mlimani. Na alipotoka mlimani baada ya kupata majibu akaonyesha watano. Sasa nikaona watano. Alafu anaunguruma, unajua kuna ile sauti ya zamani. Sauti ya zamani sio kama ya sasa hivi. Si ndio? Wangapi mnaelewa wale mliokoka zamani? Kuna namna kuunguruma, si ndio? Bwana kanionyesha watano. Sasa sisi ni wadogo wadogo ndio tunatafuta chumba tuko huko. Nikamwambia Bwana kata watano ndio yupi? Akamwambia utakaona mwanga wangu unaoshuka ndo hao. Raje na nyekundu. Kwani kwenye neno lako hakuna maelekezo ya kibibilia ya namna ya kupata mke? Didi, mwambie mwenzo dindi. Mungu akaanza kuniambia sikiliza, maelekezo ya kwanza, ondoa macho kwenye karama. Ondoa macho kwenye karama za rohoni. Angalia tunda la roho. Tunda la roho ni tabia. Angalia tabia. Alafu akanipeleka kwenye Isaka alivooa. Nikaona, nikamaliza. Nikasema kuanzia leo sihitaji kufunuliwa. Si kani wenyewe mnavyoona nimekosea mpaka sasa hivi. Na ngoja niwaambieni, sijawahi kufunuliwa. Sijawahi kusikia, hey, Pastor Goodluck, mchukue ziada. Mi baada ya kusoma neno nikakusanya data zangu, nikawa na vizia. Nikawa nafundisha huku nimefungua macho kule mashuleni. Sasa tabia nzuri namna hii. Tabia nzuri. Hakuwa fire. Huyo ni shahidi. Akiomba ningekuwa sasa naenda naye kwa kuomba. Yaani yeye ndo wa kwanza ningeacha. Yaani asisimki. Siku hizi huwa anashangaa. Huyu mama anaomba. Huyu mama ananiacha nyumbani, anakuja anapiga mikesha ya mwenyewe. Uliza kina nani hao? Hawa vijana. Anapiga mikesha ya mwenyewe. Yaani mkesha wa mtu mmoja. Nasema Mungu.
Nikaanza kujua sasa niachane na karama. Nilichokuwa naona ni karama. Na ngojeni niwaambieni, kuna watu wana karama lakini wana tabia mbovu. Anaweza kaimba hapa, huu usimkaribishe nyumbani mama Chirongo, usikae naye siku mbili, utasema Mungu wangu, kwa sababu amejijenga kwenye karama, hakujijenga kwenye tunda la Roho. Na maisha yaendeshwe na karama, maisha yanaendeshwa na tabia. Naweza nikawa na nisikilize, naweza nikawa na karama nzuri sana kama mchungaji, lakini tabia yangu ikiwa mbaya, sawa sawa, watu wasema yule mchungaji ni mzuri lakini usimsogelee, sio kukaribisha nyumbani kwako. Tabia, Biblia inasema hivi, karama inakufungulia mlango. Mwenye hekima akasema tabia itaamua mlango ubaki wazi au ufungwe. Ndio maana kuna dada mmoja unaweza ukamsemesha leo, mkianza kutembea kwenye uchumba siku mbili unakula kona. Tabia imefunga mlango. Amina. Build your character. Kijana kiume, build your character. Kwa hiyo nikajua huo ni tabia. Ngoja niwaambie, nilifanya jambo la ajabu sana. Maybe it was risk. Kwanza niliomba, nilipomaliza nikafungua macho. Kana nafuatilia tabia. Kwenye Isaka nilisikia maelekezo. Ibrahimu alimwambia yule bwana, ukamchukulie mwanangu mtoto nyumbani kwetu. Kwa hiyo nikajua okay, mke lazima atoke nyumbani. Nyumbani ni wapi? Kwenye wokovu. Shamaliza. Kwa number 1 ameokoka. Anasisimka, that's not my business. Anaomba hadi anapaa, that's not my business sasa hivi. Nimeshachoka. Anaimba aimbi, that's not my business. Cha muhimu ameokoka, ameokoka kabisa. Hey, tabia. Sababu kuna ameokoka na tabia mbaya. Tabia. Nikafuatilia, nikafuatilia, nikajiridhisha. Nikaenda, sitaka nisahau, nikauliza majirani zake bila yeye kujua. Na jirani yake hakuwa hajaokoka. Watu wazuri wa kuwauliza, uliza ambao hajaokoka ndio wanawajua. Waliookoka wanawajulia kwenye karama, hawajui kwenye tabia vizuri. Nenda kaulize wale majirani, eti huyu dada vipi? Yupi? Huyu umeisha. Huyu kaka vipi? Huyu umeisha. Lakini kanisani unamuona bomba. Kwa nikaenda kumuuliza mama mmoja, ni mama mtu mzima hajaokoka. Dada wa mzee fulani. Zamani mama itu na mama kaenda mbali. Kijana wangu, kama unataka kuoa, kaoe haraka huyo. Ni dada wa watu amejengwa kwenye tabia. Nasema imekaa vizuri. Nilivyoenda tena nikala diri na kiongozi wake, mwenyekiti wake. Yupo ni daktari sasa hivi. Ashaikuja hapa, mnamkumbuka? Nikamwambia ise, nitafutie wadada hao watatu ambao unaamini wana tabia njema. Moyoni nilikuwa najua kwenye watatu atakuwemo. Nilikuwa najiuliza. Nilivyoletwa watatu ruru na yakaletwa. Ona anavyochekelea. Si unaona we unaona ananipa pressure yule. Wewe si unaona mama watu ametulia, anampenda Mungu wake. Afu nikamuuliza Bwana, sasa Bwana hapa kwenye kiroho akanipa andiko, sababu anajua mimi ni mzee wa andiko. Akamwambia Goodluck, neno nasema moto ukikosa kuni hufa. Kinyume chake ukiwa moto ukiwekwa kuni utawaka. Maadamu ameokoka, kuna vitu tu kichochea kuni atakuwa fire. Hello. Muulize, tulivyoanza mahusiano kazi ya kwanza kwa ni kuchochea kuni. Mama, hichi kitabu hii wiki ukimalize. Cha Myles Munroe, Power of Prayer. Ukipigwa vinne, oh, unaanza kuomba kama trekta. Joyce Meyer kaa anaangalia programs za Joyce Meyer, moto ukawaka ndani yake. Nikapata moto, nikapata na tabia. Lakini maisha hayaendeshwi na vipawa, maisha yanaendeshwa na tabia. Mnanielewa? Tabia. Wokovu haudhihirishwi na vipawa, wokovu unadhihirishwa na tabia, tunda la Roho. Ukitaka kujua huyu mtu amekomaa katika Mungu, angalia tunda la Roho kwenye maisha yake.
Na Biblia inasema tunda la Roho ni namba 1, upendo. Je, anatembea katika upendo au anatembea katika chuki? Na watu wameanza kudabwa. Ana upendo, ana upendo wa Kristo. Unapimwa kwa upendo wa Kristo ndani yako. Sema amina. Sema amina. Huwezi kuwa ni mtu unaumiza umiza watu. Huwezi kuwa ni mtu unachukia chukia watu. Huwezi kuwa ni mtu usione jambo la mtu limeenda vizuri, limekuuma. No, no, wewe uongozi na upendo. Maana yake wewe ni mtoto kiroho. Bila kujali umeokoka miaka mingapi, wewe ni mtoto mchanga kiroho. Ungekuwa umekomaa katika mambo ya Mungu, moja ishara, you'll be walking love. Utatembea katika upendo. Utatembea katika upendo. Utapenda watu. Utapenda watu, utapenda watu, utapenda watu. Sema amina. Huwezi kuumiza watu kwa ajili ya faida yako. You love people. The love of God, upendo wa Kristo utatiririka kupitia wewe kwenda kwa wengine. Namba 2, anasema furaha. Moja ya dalili ya kibibilia ya kwamba huyu mtu amekomaa katika mambo ya Mungu sio kwamba hapati changamoto. Changamoto anapata, lakini the joy of the Lord, furaha ya Bwana ameimaintain. Hafluctuate hivi. Unajua kuna watu leo kanuna, kesho kacheka, kesho kutwa kanuna. Hii wiki inafuata mnuno mrefu, mnuno, sema mnuno, mnuno wa wiki 3. Sikiliza, ukiona, should I say this? Ukiona sio mtu wa furaha. Okay, Kiswahili na Kiingereza ni ngumu. Acha niweke kwa Kiingereza. There is a difference between joy and happiness. Unaweza usiwe na happiness lakini ukawa na joy. What is the difference between joy and happiness? Happiness inaamliwa na the happenings. The happenings. The happenings maana yake kuna mfano leo umeuza sana biashara, oh, wateja hivi. Usiseme una furaha ya Bwana, sema una happiness. Jamani, jamani, nimejaa furaha ya Bwana. Furaha ya Bwana haiamliwi na mauzo. Wangapi mnanielewa ninachokisema? Furaha ya Bwana haiamliwi na mauzo, kwamba leo umeuza sana. Furaha ya Bwana haiamliwi na ni wapi unapitia. Furaha ya Bwana ni nguvu ya kiroho ambayo inajengeka ndani ya mtu baada ya kumjua Mungu, yeye kumjua Mungu, kiasi kwamba inawezekana anapitia changamoto, inawezekana hapitii pazuri, lakini ndani yake kuna furaha ya Bwana. Kwa hiyo ukikutana na huyu mtu utafikiri huwa hana matatizo. Ngoja nikwambie, mmoja mtu ukikutana naye utaweza kujiuliza, hivi huyu kweli huwa anapataga majaribu? Ukikutana na mimi, nafikiri na wengine wanajiuliza, hivi pastor au kazi ya uchungaji huwa ni nyepesi namna hiyo? Ye kila saa ana vibe. Sio na vibe, na furaha ya Bwana. Naweza siwe na happiness. Naweza siwe na happiness, but of the joy of the Lord. Asema ni watu wanao maintain furaha. Amina. Amina. Na kaa uliza watu walionisogelea, moja kitu atakwambia Pastor Goodluck, moja kitu hataki ni uondoe furaha yake. Huwa nalinda furaha yangu kwa gharama, kwa sababu Biblia inasema furaha ya Bwana ndio nguvu zetu. Furaha ikipotea ndani yako unapoteza nguvu. Happiness ikipotea unaweza usipoteze nguvu. Happiness inaamuliwa na moods. Moods. Leo na mood nzuri, kesho hey. Mimi sio mtu wa hivi. I don't fluctuate. Ukiona mtu kwenye wokovu wiki hii ana furaha, wiki hii kanuna, mnampigia simu, ndugu, hebu mniache mimi, hamjui ninapopitia. Mnaniambia kwenda kanisani, mnajua mimi ninapopitia. Ndio maana naambiaga ukiwa unapita kwenye majaribu, pita kwa furaha, usisumbue watu. Unaweza usijisikie vizuri sababu hakuna majaribu mtu anayojisikia vizuri, lakini linda furaha yako ndani ya moyo wako. Sema Bwana sifiwe. Sema amina. Anasema tunda la Roho. Hii sio karama. Furaha ya Bwana sio karama. Inaamliwa na kukua katika Mungu. The more you grow, the more unakuwa stable na Mungu, ndivyo ambavyo furaha ya Mungu inakuwa ina nguvu ndani yako, ya kwamba kuna sehemu unapita pagumu kiasi kwamba hata watu walioko nje wanajiuliza, huyu anapopita kwenye moto kweli atachomoka? Anashangaa unapita lakini una furaha. Umepita ukwazani na watu. Kuna watu akipita kwenye majaribu anakwazana na kila mtu, anakwazana mpaka na yeye mwenyewe. Hujai kuona? Na mzee Mwakasege ashawahi kunifundisha neno zito. Ananiambia, Goodluck, unapopita kwenye changamoto, tatua changamoto kwa namna ambayo hutazalisha changamoto nyingine. Wewe ni kweli sasa hivi unapita kwenye changamoto ya kazini, lakini changamoto yako ya kazini umeshindwa kuihandle, umepeleka na nyumbani, umepeleka na kwa watoto, umepeleka na ofisi na kanisani. Badala yake kazini kuna waka moto, nyumbani kuna waka moto, kwa watoto kuna waka moto, wapi napo kanisani kuna waka moto. Maana yake wewe hukuweza kumaintain. Na kwani hukuweza kumaintain? Hujajifunza kutembea na furaha ya Bwana. Kila mtu anakutana na changamoto jamani. Nikiuliza hapa watu sifikiri kwamba hata yule ambaye naona huyu mwenzangu ana nafuu. Sikiliza, kila level ya maisha na changamoto zake. Unajua kuna changamoto za level sina hela kula. Kuna watu washavuka hapo kweli. Lakini akikwambia changamoto yake utasema hii ni heri mimi ile ya kwangu ya kula. Wangapi wananielewa ninachokisema? Sema furaha ya Bwana ni nguvu. Sasa ngoja niwaambie, sikilizeni watu Mungu. Kwa gharama yoyote linda furaha yako. Okay, sasa ngoja nikwambie principle yangu ya maisha. Hii ni ya kichungaji, usiige sababu wewe sio mchungaji. Mimi sikopeshagi mshirika. Muulize mchungaji. Oh, kuna mtu anasema sasa pastor una upendo. Nina upendo. Yaani nina upendo kiasi kwamba nakulinda nisikukopeshe. Mwambie mzee, umeona upendo ulipo? Kwa hiyo basi muulize mama. Kuna watu wanakuja, ana shida. Ana shida. Mwambie mchungaji, nikopeshe 200,000. Kwa sababu sitaki kupoteza furaha yangu. Naambia 200,000 sina, ila na 50,000 ambayo hutairudisha. Najua nikipa, unajua sitegemei kurudishwa, kwa hiyo sababu kuipoteza furaha yangu mimi, umepoteza vitu vingi sana. Umenipotezea kumsikia Mungu. Na mimi kusikia Mungu ni mtaji wangu mkubwa. Kwa hiyo kuliko kitu kinivuruge, ni heri nikwepe huo ugomvi. Ni heri nikwepe hiyo kitu. Kwa tunaangalia na mama, kweli hiyo 200,000 hatuna, ni nini tunaweza kumsaidia? Tunaweza kumsaidia 50,000, lakini hatutaki irudi. Kwa sababu mambo ya kudaiana, mwishoni tuje tupotezeana furaha. I don't like. Sawa sawa. Sasa kuna mtu anasema, ehe, shapata sehemu ya dili. Nadondokea pale dini. Kitaja milioni najua pasa tamkia 500,000. Kama nikitaja milioni pasa atajiseti tu mwenyewe. Yaani namvizia pasa hapa nichukue 500,000 ambayo hairudi. Na yenyewe mpaka tuongozwe na Roho. Kuna mtu anabarikiwa. Anasema amani, upendo, furaha, amani. Ana maintain amani yake. Biblia inasema na amani ya Kristo iamue mioyo yenu. Iamue mioyo yenu mwenu. Asema moja dalili kujua huyu kijana wa kike wa kiume au huyu mtu amekuwa kiroho, angalia level yake ya kutembea kwenye upendo, angalia level yake ya kutembea kwenye furaha, angalia ni mtu ana amani. Kuna watu wameokoka lakini hawana amani. Wanafikiri amani inaletwa na vitu. Kuna watu wana vitu na hawana amani. Utagundua amani hailetwi na vitu. Amani inaletwa kwa kumjua Bwana. Wangapi wananielewa? Amani inaletwa kwa kumjua nani? Bwana. Amani. Lakini ni mvumilivu. Ni mvumilivu. Sio mtu wa kukatakata tamaa haraka. Jambo hili halijaenda anavyotaka, amekata tamaa. Moja ya tunda la Roho, tabia za mtu aliokoka, anapaswa kuwa mvumilivu. Ana uwezo wa kuvumilia magumu. Ana uwezo wa kuvumilia changamoto.
Ana uwezo wa kupita katikati ya moto mpaka atokezee upande wa pili. Ni mvumilivu. Uvumilivu ni tunda la Roho. Kukatakata tamaa ni matendo ya mwili. Okay, ngoja nikwambie, labda hujanielewa. Kadri unavyoshindwa kuvumilia inatuelezea ni kiwango gani unachomjua Mungu. Oho, umeanza. Na kiwango unachomjua Mungu kinaamua kiwango cha uvumilivu. Unajua ni nini kilichofanya Ayubu kuweza kuvumilia? Nenda kasome. Soma alipokuwa anapitia mambo mengi. Angalia maneno aliyokuwa anasema mpaka ikafika kipindi akasema, sasa nilipofika, anyway, nilikuja uchi, nitaondoka uchi. Jina la Bwana libariki. Unaona, pamoja na yote, kiwango chake cha kumjua Bwana kikamsaidia kusimama kwenye vile vipindi vigumu. Ukiona ni mtu wa kukatakata tamaa, nenda kaangalia hali yako ya kiroho iko chini. Inawezekana ukaonekana ni mtu unayesisimka sana kanisani, watu wakiimba ash ash, hazisaidii. Hatutakupima kwenye hayo, tutakupima unapopita kwenye changamoto, tutakupima unapopita kwenye moto, tutakupima mpango wako mmoja umegoma, mpango umegoma na wewe unagoma, huendi kanisani. Hujaona watu jamani, ninayosema ni kweli? Si nina maana gani ya kwenda kanisani mambo yangu yafanikiwe? Uliambiwa kusudio la kwanza la wewe kuja kanisani kuja mambo yako yafanikiwe. Who told you? Kusudio la kwanza la wewe kuja kanisani is to worship God, ni kumwabudu Mungu. Kwa ukiona umekutana na changamoto, mambo hayajaenda unavyotaka, unamziria Mungu, unaziria ibada. Hiyo ni kuonyesha wewe ni mtoto. Ni kweli una miaka mingi kwenye wokovu, lakini wewe ni mtoto. Nisaidie kumgeukia jirani yako kwa upendo, sababu hili neno nzito. Sasa usimwambie acha utoto, sababu sijui jirani yako yukoje. Sikana ni kijana mwenzio mwingine labda ni mzee, sasa itakuwa nzuri. Lakini mwambie pastor amesema nikiwa na nuna nuna na mziria ziria Mungu, mambo yangu hajaenda nikakata tamaa mpaka na hata kuacha wokovu na kanisa, hiyo itakuwa mimi ni mtoto. Jisemee wewe ili usimkwaze mtu hapo. Sababu hapa hapa tunaweza kushangaa kuna mtu kashanuna. Amen. Utu wema. Unakuwa mtu mwema. Sema mtu mwema. Yes. Unakuwa ni una utu wema. You do good things to other. Unafanya mambo mazuri kwa watu. Unakuwa mwema kwa wengine. Eh? You smile to people, ni pati ya wema. Unawasaidia wengine hata kama wewe haujafikia hiyo level. Unajua kuna watu wana akili kidogo kidogo kidogo, volume imeshushwa. Yaani akili ambayo volume imeshushwa. Yeye anafikiri kuwa mwema ni mpaka uwe na vitu vingi. Na hiyo ni roho ya umaskini. Unajua roho ya umaskini inakwambia wewe una kitu, unaweza ukasaidia nini mtu? Kumbe kila mtu anaweza kutenda wema kwa mwingine. Everyone ana cha kufanya chema kwa mtu mwingine. Anasema tunda la rohoni, unakuwa ni mtu mwema. Sasa sikiliza, mtu mwema sio kanisani tu. Mtu mwema kanisani, mtu mwema kwa majirani zako, mtu mwema kwa wafanyakazi wenzio. Nimefanya kazi, msifikiri sijafanya kazi kwenye staff. Kwa neema ya Mungu. Sio nani alikuwa anaambiwa na one of the staff miaka mingi. Asema huyo pastor tulifanya naye kazi. Yaani alikuwa ni mtu mzuri. Yes, uwe mtu mwema kwa staff wenzio, uwe mtu mwema kwa wapangaji wenzio, uwe mtu mwema. Moja changamoto, muulize Church Admin. Tushakutana nao kwa baadhi ya shirika. Amekutana changamoto. Tunaenda kwenye nzengo. Tukutana vitu. Wapendwa, wewe sio nuru ya kanisa.
Wewe ni nuru ya ulimwengu, usisahau hiyo shule. Yaani nuru yako haitaki kuja kuangazia hapa. Hapa tuna manuru. Nuru yako itakiwa ikaangazie gizani. Wewe unakuja kuangazia hapa Gloryland. Wewe una hapa na giza. Nuru yako ikaangazie ulimwenguni, ndio kuna giza. Ulimwenguni wapi? Kwa wapangaji wenzio. Ulimwenguni wapi? Kwa wafanyakazi wenzio. Ulimwenguni wapi? Kwa majirani zako. Unanielewa nachosema? Kristo ndani ya mtu aliokoka. Na hizo tabia, nisikilize, sio kwa ajili ya kukusaidia mbinguni, ni kwa ajili ya kukusaidia duniani. Narudia tena, Biblia inasema kipawa cha mtu humpatia nafasi. Mtu mwenye hekima akasema, lakini tabia ya mtu itaamua ile nafasi aliyopata ipotee au iwepo. Na kuombea kwa Mungu kuwa kiroho. Jifunze. Haya ni mambo ya kujifunza, haya sio mambo ya kuwekewa mkono uwe na utu wema. Unasoma maandiko, unachagua, I'll be a man of love. Nitakuwa mtu wa upendo, nitakuwa mtu wa furaha. Mimi nimechagua kuwa mtu wa furaha, nitakuwa mtu wa amani, alafu nitakuwa na uvumilivu, nitakuwa mtu mwema, nitakuwa mtu wa fadhili, and I'll be faithful. Unachagua namna hiyo. Amina. Unaanza kuomba, alafu unaanza kuishi hatua kwa hatua. Kadri zinavyojengeka ndivyo ambavyo unaonyesha ile sura ya Kristo kwa ulimwengu. Saa zingine watu wakikuangalia tu wataokoka. Saa zingine watu wakikuangalia tu watauliza unasali kanisa gani. Kuna mama mmoja hapa simtaje, anafanya kazi kwenye kampuni fulani, akaokoka hapa NVC. Alipookoka, mimi sikujua hayo mambo. Nilikuja kujua baada ya mtu mwingine aliokoka baada ya sijui ni mwaka na zaidi. Kumbe kuna mtu alikuwa anamfuatilia, anamwangalia yule mama, anamwangalia yule mama, anamwangalia yule mama, anamwangalia yule mama. Akagundua yule mama amebadilika kweli. Amebadilika kitabia, amebadilika namna anavyoongea na wengine, amebadilika upendo wake, caring yake, amebadilika kila kitu pale kazini. Baada nafikiri zaidi karibia mwaka mwingine akamfuata, akamwambia nipeleke mchungaji wako. Akaja, wewe wako. Huyo dada mwingine aliokoka ndo alikuja akaniambia ofisini. Sababu niuliza kwa nini unaokoka? Akamwambia nimepitia mambo mengi, lakini pale kanisani kuna, pale kazini kuna mama nilikuwa namfahamu. Anzia ameanza kusali kanisa amebadilika kabisa. Akaja. Mnajua kwa nini wamama mlioko majumbani saa nyingine hata wafanyakazi wenu hawaokoki? Mshaelewa? Ni mambo ya aibu, ni mambo magumu. Mama ukiwa nyumbani area mchawi. Huyo dada haoni hata upendo wa Kristo. Haoni hata huo wokovu unaosema. Baba anaangalia baba wa nyumba pale. Wapendwa, nisikilizeni. Maisha tunayoishi kila siku yanaamliwa na mwenendo na tabia. Narudia tena, si karama. Sasa sikiliza, mbinguni hauendi kwa karama. Kitachokufikisha mbinguni ni wokovu uliokubadilishia tabia. Ndio maana anasema katika siku ya mwisho watakuja wengi waseme, Bwana Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako. Atasema ondokeni hapa, sikuwajua. Maana yake ni karama zilikuwa zinafanya kazi, lakini tabia ngapi? Mnanielewa? Kwa hiyo usije ukaona unaimba, usije ukaona uko hapo unabubujika, unasikia raha, ukafikiri uko salama. Go and build your character. Let's finish up. Kuna mtu anabarikiwa. Ili somo linabariki kweli? Pokea neema kwa jina la Yesu. Wagalatia 19 mstari wa 21 inaelezea tabia za mtu wa mwilini.
Sasa ngoja nikufundishe ili ujue kwamba wewe sio mtu wa rohoni. Kwa hiyo mtu wa rohoni hajulikani kwa sababu anashandaraizi sana. Mtu wa rohoni anajulikana kwa aina ya tabia zake. Wangapi amenielewa? Mtu wa rohoni anajulikanaje? Aina ya tabia zake. Na Biblia inasema kuna watu wa mwilini. Sasa sikiliza, watu wa mwilini usije ukafikiri ni wapagani. Ni mtu aliyeokoka ila ana tabia za mwilini. Hapa Mtume Paulo haongei kati ya waliokoka na ambao hawajaokoka. Anaongelea sura za watu wawili waliookoka. Mmoja ana tabia za rohoni, maana yake tunda la Roho, na mwingine ana tabia za mwilini. Na saa zingine watu huwa wanachanganya. Kuna shekutana na mtu mmoja akamwambia, Pastor kule, huyu mama, huyu baba hajaokoka kabisa. Namuuliza kwa nini? Anasema ya, ana mdomo mchafu. Nikamwambia ameokoka. Ameokoka wa hivi? Nikamwambia ameokoka huyo, sifikiri hajaokoka. Shida ni mtu wa mwilini, ana tabia za mwilini, anatembea kwenye matendo ya nini? Ya mwilini. Na hii nataka niweke vizuri ili ujue kwamba kumbe unawezekana kuwa umeokoka kabisa, alafu unatembea kwenye tabia za mwilini, unatembea kwenye matendo ya mwilini ambayo Biblia inakemea. Asema msiwe watu wa mwilini. Amina. Asema basi matendo ya mwili ni dhahiri. They are very vivid. Matendo ya mwili ni dhahiri. Ndio haya. Number 1, uasherati. Uasherati, uzinzi. Oh, listen to me. Wangapi mnanifuatilia? Hawa sio kwamba hawajaokoka, Mr. Mkumbo. Wameokoka ila wamebaki kwenye utoto, wanatembea kwenye matendo ya mwilini. Na Biblia inatufundisha kama kanisa, ukitaka kujua huyu anaishi kwenye matendo ya mwilini, ni mtoto, ana mambo ya mwilini, asema angalia yafuatayo. Namba 1, uasherati. Mzinzi, uasherati. Anaweza akahubiri sana, lakini mwasherati. Anaimba, ni mwasherati. Ibada ni namba 1 kufika, ni mwasherati. Kuna mwingine anasema yeye hao wanaofikaga wa kwanza, ibada ni wa mwisho kufika, anachelewa, mwasherati. Unajua mtu anayechelewa naye kuna kitu kusema sasa, hao wanakaaga mbele hao, anakaa nyuma, mwasherati. Anakaa mbele, mwasherati. Anakaa katikati. Matendo ya mwili. Asema ni mchafu. Sasa nimeshangaa. Unajua Roho Mtakatifu huu uchafu unaongelewa hapa, kuna watu wafikiri ni uchafu wa kiroho, ni uchafu wa kimwili. Hauogi, hupigi mswaki, soksi zinanuka. Hiyo ni dalili huja kuwa kiroho. Oh, nafikiri natania. The more unamsogelea Mungu, nakwambia kweli, kadri unamsogelea Mungu utagundua moja ya kitu kitaanza kuwekwa mzigo ndani yako ni usafi. Usafi wa kawaida kabisa. Huwezi kuwa nguo zinanukanuka mikojo. No, kuna level ya kwenda na Mungu. Mnafikiri natania. Je, unaelewa kwenye Agano la Kale tulifundishwa na Apostle Njoroge, nitaongea kwa Kiingereza, panti ya kuhani haikupaswa kuwa imetoboka. Yaani usije ukaingia patakatifu patakatifu na panti imetoboka. Oh. Yaani kabla hajaingia patakatifu patakatifu, nguo zote lazima zikaguliwe afu ziwe ni uchafu. Uchafu, uchafu ni dalili ya mtu ambaye hajakuwa kiroho. Ngoja nikupe ushuhuda utanielewa. Nina dada mmoja, sitataja ni mkoa gani ili usimuelewe, sitakwambia nasali wapi, Lakini Mungu alimjalia, alienda mpaka nje ya nchi. Sikutajii nchi gani sababu unaweza ukaunganisha doti, wengine hapa nyie ni safi kuungaunga. Miaka hiyo sisi anaenda, tulikuwa tunamuonea, unamuonea uwivu mzuri, mwenzetu ameukata. Ushanielewa? Sitakanisahau. Alikuja akapitia mambo mengi sana, magumu, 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 mengi sana. Lakini nilishangaa siku moja, kuna usiku aliota ndoto. Hasali hapo. Akaniona kwenye ndoto. Alafu akaona kuna sehemu anakimbia anavuka daraja, alafu mimi nampigia kelele, rudi, rudi, njoo, njoo, njoo. Alipoamka akasikia Roho Mtakatifu, kimbia kwa Goodluck. Kwa hiyo akanitafuta akanipata. Tukaja tukapata naye muda. Nilivyomwangalia kama sio yeye tena. Basi nikamwekea program siku 3. Anakuja, kuna mafundisho anafundisha, ninaomba naye. Tunaomba, naomba, nakemea kila kitu. Unajua nini? Basi wiki iliyofuata akaambia mchungaji, wewe akwambia kitu kigumu. Akaambia nini? Akaambia leo nimesafisha chumba changu na sebule. Wewe si ni wa kike? Akaambia yeye, nilikuwa nimeacha hata kukisafisha. Ukikata tamaa, ushaona mtu aliyekata tamaa anajiachia, si ndio? Anaweza hata kuoga anaona ni shida. Kuvaa vizuri ni shida. Sasa kuvaa vizuri unavaa kulingana na level yako, sasa ni shida. Ananuka kikwapa anaona sawa tu. Kakata tamaa. Huwezi kuwa na the joy of the spirit. Roho Mtakatifu akaruhusu kaa hivi. Yule dada, furaha ya Bwana iliporudi ndani yake, nguvu za Mungu ziliporudi ndani yake, cha kushangaza, moja ya jambo Roho Mtakatifu aliweka ndani yake, ambia safisha chumba chako kichafu. Nilishtuka. Kwa ninaelewa ni nini maana bila kusema uchafu. Vijana kiume tuko hapa, soksi hadi nasimama. Unafika nyumbani kwa watu, ni nyumbani kwa watu, kila mtu amevua viatu, unauliza nivue? Unauliza nini wakati unaona watu wamevua? Yaani unaona mmeenda wanne watano, watu wamevua, wameingia. Wewe unakuja yaani unapambana mwenyeji akwambie ingia tu hivyo hivyo. Ukiona hakuelewi unauliza nivue, vua. Alafu ukivua, kwa sababu unajijua mwenyewe, ukienda kukaa kwenye kochi ni kama unataka kudumbukiza miguu kwenye kochi. Ushaikuona hawa watu anakaa nyumbani kwako afu miguu kama kama anataka kuingia kwenye kochi nini? Yeye anafikiri akificha ficha, ghafla harufu inajaa kwenye nyumba ya watu. Ghafla unaanza kukosa kibali kwa sababu uchafu utakupotezea kibali. Huwezi kuingia. Unanuka socks, utapoteza kibali siku hiyo hiyo. Unanuka mdomo, utapoteza kibali siku hiyo hiyo. Unanuka kikwapa, utapoteza kibali siku hiyo hiyo. Oh, hawajanielewa kwa nini Mungu ameweka uchafu. Kwa sababu kumbuka, hizi ni tabia ambazo ukiwa nazo positive zinakujenga, ukiwa nazo hasi kama uchafu zinakumaliza. Huwezi kuwa unanuka kikwapa, unatoatoa maarufu ovyo ovyo, sio kwa sababu unaumwa, ni kwa sababu una uchafu, alafu utegemee upate kibali. Hakuna, hakuna. Unaweza kuwa una vyeti vizuri, lakini ulivyoingia tu kwenye ofisi ya ule bosi, ofisi nzima ikanuka socks. Ukashangaa akaacha kuangalia vyeti, akaangalia uchafu. Mwambie mwenzio, matendo ya mwili ni uchafu. Leo injili ya leo ni nzuri. Hii ndo kanisa. Uchafu, uchafu wa mwilini, hauogi, haupigi mswaki, haufui nguo, kitanda chako ni kichafu, nyumba ni chafu. Mama, wageni wanakuja, anaanza kukutana na vinyesi, utafikiri yani mpaka mlangoni. Katoto kingine kamjisaidia kule, kingine kamjisaidia kule, kingine kamjisaidia kule. Uchafu. Hiyo nyumba haiwezi kuwa na neema. Oh, ninasema vitu ambavyo nimeviona. Sasa hata kama una watoto wengi, sasa ndio iwe shida. Unakuta kingine kamevua nguo kamechuchumaa pale, kingine kamejisaidia mlangoni, kingine sebuleni. Sasa hivi vitoto navyo viangalie sehemu ya kujisaidia. Wewe mama ndio mchafu.
Nimewamisi sana. Ushaenda nyumbani kwa mtu ukaomba maji ya kunywa, muulize, unapewa glasi, ukinywa maji ile harufu unaosikiza unajiuliza, nakunywa sangara na kunywa maji. Sasa hata kama mmekula sangara, si usafishe hiyo glasi vizuri? Nakwambia kweli, yani glasi inanukia kila aina ya harufu, yani unaweza ukataka kutapika. Uchafu. Biblia inasema uchafu ni matendo ya mwili. Listen to me. Ukiokoka you must be smart. Lazima uwe smart rohoni, smart kwenye akili na smart kwenye mwonekano. Mnanielewa? Mimi nachukia uchafu. Kama uchafu I don't like it. Kwa sababu uchafu sio wa Mungu, uchafu ni wa shetani. Ukiwa mchafu wewe ni fungu la shetani. Hello. Hello. Uchafu. Kingine ufisadi. Sema ufisadi. Tendo ya mwili. Pandisha. Ibada za sanamu. Unaabudu sanamu. Sasa sikiliza. Ngoja nikwambie. Sasa mimi siabudu sanamu na muabudu Kristo. Sikiliza. Unaweza ukawa umeokoka na unaabudu sanamu. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine tazidishiwa. Ukiona kwenye maisha yako kuna kitu ni cha kwanza zaidi ya Yesu, ni ibada ya sanamu. Watu watasema, mimi Yesu ni wa kwanza. Ukitaka kuelewa ni Yesu wa kwanza, fanya hivi. Uangalie kati ya Jumatatu wanapoenda kazini, muda anaoamka kuwahi kufika kazini, afu uangalie kati ya Jumapili muda anaoamka kuja ibadani, utajua ni nani anayemheshimu. Unajua warokole kuambia jumla jumla hivi, sasa mimi namwabudu Yesu. Ukitaka kujua unamwabudu Yesu, ukitaka kujua Yesu ndio kipaumbele chako, angalia kiwango cha muda wako. Ni asilimia ngapi unampa huyo Yesu kwenye maombi ya kwako binafsi, kwenye kusoma neno kwako binafsi, kwenye mambo yanayomhusu yeye. Likiwepo jambo nalomhusu Yesu na jambo nalokuhusu wewe, utaenda wapi? Una appointment ya kwenda kupokea hela, hapo hapo una kikao cha muhimu cha mkutano wa injili kiko kanisani, utaenda wapi? Kule unakoenda ndiko ibada yako iko. Au nakufundisha vitu ambavyo vimetukuza. Hela ulionao mfukoni, Yesu akwambia nipe hii hela, utadhubutu kuitoa? Ukiona udhubutu kuitoa, ujue we haumwabudu Yesu, unaabudu hiyo hela. Umenielewa? Sababu wengine wakisikia ibada za sanamu, unajua kwa mtu aliyeokoka ni ngumu mkute analing'ombe chumbani analiabudu. Kana umekuwa Mhindu wewe, ni ngumu. Lakini atadabwa kwenye mwelekeo wa moyo. Ni una hela mfukoni, unasikia Roho Mtakatifu anasema, nitolee kwa ajili ya kazi yangu. Ukishindwa kutoa ni kwa sababu ile hela kwako ilikuwa ina thamani kubwa kuliko Mungu. Na chochote ukishakipa thamani kubwa kuliko Mungu, umekiabudu. Chochote ukikipa thamani kubwa kuliko Mungu, umekiabudu. Unaweza ukaabudu mke, unaweza ukaabudu mume, unaweza ukaabudu pesa, unaweza ukaabudu mali. Ndio maana Biblia inasema utafuteni kwanza, kwamba the priority must be kingdom. Kipaumbele chako kiwe ufalme kwanza, kwa sababu ibada ni kile unachokipa kipaumbele. Kwa anasema ibada sana, afu anasema hasira. Kuna watu wenye hasira hapa.
Mimi niliokolewa na andiko kwamba mwe na hasira msitende dhambi. Sema Mungu, sasa ngoja nijibalansie hapa. Hasira, watu wa ghadhabu. Sema ghadhabu ya mwanadamu, hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Mpaka unajisikia, hey, mimi wakinikwaza, oh, ninakasirika vibaya siku hizi. Faraka, faraka ni maugomvi. We ni mgomvi tu. Yaani ukiwa mahali lazima uliamshe, lazima usababishe. Ukiwa ushering hapatulii, ukiwa praise hapatulii, ukiwa timu ya maombi hapatulii. Tumekuondoa timu zote, basi uwe tu mshirika, na kwa washirika na yenyewe utulii. Mgomvi nyumbani ni mgomvi. Wapendwa, ugomvi, kuwa mtu mgomvi, mgomvi. Unajua kuna watu ni wagomvi tu by nature, yaani by any means atatafuta ugomvi. Biblia inasema hayo ni matendo ya mwili. Sio kwamba hajaokoka, ameokoka, ila ana matendo ya mwilini. Na mwisho anasema mzushi. Unajua mzushi? Mzushi anatunga issues, anatunga event tu, anatunga matukio tu ya uongo, sababu uzushi ni uongo, si ndio? Anamzushia dada huyu tu uongo, anamzushia kaka huyu uongo, anazushia kanisa uongo, anaweza hata akazushia mchungaji uongo. Mzushi. Ukiona mtu yoyote ni mzushi kwenye nyumba ya Mungu, huyo ni mtu wa mwilini. Mtu wa mwilini. Unaona pastor anashikaga kitambaa cheupe, nimefuatilia. Hawajui hichi kitambaa tajiri wa Mungu nimepewa na Mama Chirongo. Sasa huwa ni kile kile anzia ameanza huduma. Namwangaliaga tu. Wewe mwangalie, hata shika rangi nyingine. Ni nyeupe. Afu kiangalie vizuri ni kile cha tema. Vingine kuna mahali akienda anarudi navyo. Na Mungu amesaidia leo nibarikiwa na Mama Chirongo. Alileta vitambaa vingi ofisini. Si ndio mama yangu? Nikamwambia dadi, niletea vitambaa. Anajua babake anapenda vyeupe. Cheupe 2 in 1. Unaweza ukageuza ukakifanya hata kataulo kadogo. Amen. Lakini mzushi tu. Mzushi tu. Kuna watu washawahi kutuzushia tena huku. Zamani tulipokuwa Tema tulikuwa sababu pale ni basa kwa tunalipazia fulani la damu ya mzee. Wangapi mnakumbuka? Kubwa. Tumepamba. Sisi tumepamba mzee. Oh, akatoka mzushi kanisani. Naona hizi nyekundu nyekundu hizi. Hizi kwanza nguvu za giza. Sasa kwanza mtu mpumbavu. Ashindwa hata si angesema hata ni damu ya Yesu. Mbona nyekundu akaribia na damu ya Yesu? Sababu nyekundu at least angalau fananishie damu ya Yesu. Yeye kwa sababu ya mauzushi huyo akachoropoka. Sasa unaona hata pale mbele. Na kisa unajua ni nini? Eti huduma inaenda speed. Kwa nini huduma inaenda speed? Sisi tumeshakaa kwenye makanisa bana. Tunajua huduma. Angalia mzee fulani, mzee fulani wa siku nyingi, mbona hajaenda? Huyu anaendaje speed? Angalieni kile kitambaa cha mbele akibadilishwa. Na kweli kwa tubadilishi. Unajua anafinyia mahala mchomoki. Kwa sababu sasa nilikuwa tumeweka pale tumepamba. Na mimi sipendi marangi mengi, utafikiri tuko Mbeya. Amen. Najua watu wa Mbeya, na waheshimu kwa rangi. You people, you are blessed. Kwa mimi napenda just one color. Amina. Nina watu wa Mbeya hapa. Yeah, Mbeya. Oh, unaona walivyo wazuri. Mbeya you will see every color. Si ndio? Si ndio mama yangu? Mbeya wanapenda rangi nyingi. Kwa mimi napenda rangi moja. Nikamwambia wekeni rangi ya damu ya Yesu. Mzushi sasa. Tukatoka hapo, tulivyohamia hapa, mnakumbuka? Tulikuwa na lipazia likubwa linafunika kote. Tulinunua bei ghali tena, nunua Dar es Salaam tena la dark blue, mnakumbuka? Wazushi wakaibuka. Wazushi. Mzushi anazushia kanisa. Ngoja nikwambie, Usifikiri uzushi ni kitu kidogo. Uzushi huwa ni silaha ya mwisho ya shetani. Kuna kitu anaita conspiracy. Anatengeneza conspiracy. Unaweza kuona unazusha vimaneno ukafikiri kwamba nafanya tu kwa ajili ya raha yangu. Ni shetani anakutumia, tena anakutumia kwa kiwango cha mwisho. Angalia kwenye Biblia. Angalia kwenye Biblia. Ni nini kilichomuua Yesu? Uzushi. Wakamzushia kwamba hey, huyu ni mfalme wa Wayahudi. Na hiyo ni treason. Si ndio? Uhaini huo. Wakamzushia. Amesema atachukua madaraka. Hey, na anakufuru. Na wakamzushia. Kwa hiyo wakamtengenezea conspiracy theory. Yesu akasema neno zito. Akasema kama wamefanya hivi kwa mti mbichi, je, ninyi mti mkavu? Ndio maana saa tunasikiaga kuna uzushi unarushwa kwenye maisha yetu. Unaumiza, sio kwamba uumizi, lakini unakumbuka ile neno, kama wamefanya hivi kwa mti mbichi. Yesu akauliza, vipi nyie wanafunzi wangu ambao ni miti mikavu, mtazushiwa sana? Kwani nini kilichomuua Stefano? Uzushi. Ni watu tu wanakwemo. Na wazushi, niwaambieni, sio watu ambao hawajaokoka. Ndio nimeshangaa. Nimekuja kushangaa kwenye hii safari. Wazushi, watu ambao hawajaokoka, ukisikia wamesema kitu, wameambiwa na waliookoka. Nakwambia, sio watu ambao hawajaokoka ambao wanaanza kuita kanisa fulani au mtumishi fulani ni Freemason. Ni waliookoka. Si niliona hata tulipohamia hapa? Surrounding. Watumishi na washuhuda. Ana magari mengi pale. Mwe makini. Kanisa limekuja juzi, magari yote hayo. Wanafikiri tumeanza juzi. Tumetokea Tema miaka 7. Tumetokea Tema miaka 7. Hapa tumehamia. Tumehamia na washirika. Wamepaki magari. Kanisa mafrimason yao. Nenda kaangalie, ni wapendwa. Mmoja akanisema vibaya, akanisema vibaya hadi nikamjua. Siku ya siku hii ndio uzuri wa hela tena sasa. Hana nini? Inabidi aje tu. Tuna shida. Ndio shida. Muonyeshe utu wema. Chukua hiyo gari hii ya kujifungulia hii hivi. Na mtoto sijui hana ada na hii. Kuanzia siku hiyo sema kati ya watumishi, hebu simama kwa miguu yako. Asema hapo mwanzo nafikiri kuna mtumishi. We, unajua we ni mtumishi wa kweli. Hadi unacheka. Mwambie mwenzio usiwe mzushi. Usizushie watu. Usimzushie huyu dada tu unamzushia maneno. Huyu kaka tu unamzushia maneno. Huyu mama tu unamzushia maneno. Uzushi ni kazi ya shetani. Umeokoka lakini unatumiwa na adui. Biblia inasema maneno yenu yajae munyu, yawe na ladha. Speak good to people. Muongelee Mr. Msegu vizuri. Ongelea familia yake vizuri. Ongelea watoto wake vizuri. Ongelea mshirika mwenzio vizuri. Hata kama kuna mahala hajaenda vizuri, tafuta namna kumrekebisha, lakini muongelee vizuri. Sema amina. Sema amina. Uwe mtu mwema. Onyesha wewe ni mtu aliokoka. Onyesha wewe ni baba aliokoka. Onyesha wewe ni mama aliokoka. Kwa kuwa na fadhili, kwa kuwa na rehema, kwa kuwa na utu wema, kwa kuwa mtu wa amani na watu wote. Usiwe mtu wa ugomvi. Penda watu, salimia watu, uwe charming kwa watu, saidia watu. Una gari lako, unatoka ibadani kama sasa hivi, beba watu kwenye gari yako. Magari huwa yanapita. Telling you. Wewe unapata nguvu ipi ya kupita mshirika mwenzio mnaoenda njia moja, mnaokaa karibu? Unapata wapi nguvu? Amwe pastor, mimi ni mchungaji na huwa najihendo kidogo, Lakini siwezi, nimekutana na mshirika njiani, pamoja najua kuna itifaki wanasubiri, nitasimama, nitambeba, nitakuja naye. Sio kwa sababu gari ya kichungaji ni ambulance, kwamba hiyo sitakiwa ibebe kila mtu. Si kweli. Tena kwenye level zetu za kitumishi we are very sensitive. Lakini siwezi kupita mshirika wangu. Nimetoka hiyo barabara yangu hiyo, hiyo na upite hivi. Nikute mshirika yuko hapo, tena huko ni mbali. Sasa namkuta hata hapo chini. Nasimama, naambia ingia kwenye gari twende. Listen to me. Hebu uwe mtu mwema kwa mali ambayo Mungu amekubariki nayo. Sawa? Acha hiyo mali watu wafurahie unayo. Acha watu wakuseme vizuri. Umeelewa watu wa Mungu? Usikubali kuondoka, unaendesha gari mwenyewe. Huko kote gari ni kubwa, iko wazi. Unashindwa kumwacha mtu hata hapo na ni mesa. Atachafua gari yangu, atachafua gari yangu. Kuna matope. Usifanye hivyo. Mtu asiingie kwenye gari ambaye unajua kuna matope sana, ungevua viatu. Hayo makapeti yanaosheka. Hayo makapeti yanaosheka. Acha ichafuke. Mungu aone umelipa gharama kuosha kwa sababu ulimbeba mtu wake. Kuna neema itaachiliwa juu ya maisha yako. Usifanye vitu vya hovyo. Uwe mtu mwema. Uwe mtu wa rohoni. Sema amina. Wale mliooa, penda mke wako. Acha mke wako ashukuru Mungu ameolewa na wewe. Hiyo inaonyesha wewe ni mtu wa rohoni. Wewe ni mtu umekomaa. Una aibu. Unakuja kanisani, mama kila siku analia machozi. Unakuja na suti, unakuja na tai, unaonekana ni baba wa kimungu, lakini nyumbani mama hana amani. Sikiliza, umekuwa mume wake sio ili umsababishie mateso. Umekuwa mume wake ili amuone Mungu kupitia wewe, ili afurahi kupitia wewe. Piga kelele amina. Naongea na wanaume ndani ya nyumba hii hapa. Yes. Acha watu walioko chini ya mbawa zako, walioko chini ya mbawa zako wafurahie kwamba wewe ndo mume wake, wewe ndo baba yao. Sio unarudi nyumbani watoto wote wanaingia mfunguni. Huyo sio baba wa kibibilia, huyo ni pepo, sio sifa. Baba wa Kikristo, baba aliokoka mwenye utu wema, amina, anatakiwa akitokezea tu watoto wake wamjue Mungu kupitia yeye, bila kusema, bila kusema. Ya namna baba anavyoishi na watoto wake, baba anavyoishi na familia yake, baba anavyoishi na wadada wanaosaidia nyumbani pale. Nyumbani kwako, ninarudia, wewe uliokoka, kusiwe na neno mfanyakazi. Tafuta hata lugha nzuri. Mimi Mungu ni shahidi wangu. Mke wangu ndo saa zingine ndo anaweza akani, mimi most of time sijuagi majina ya wadada wa nyumbani. Kwa nini? Mimi mwenyewe nikiingia nyumbani, dada, dada, shikamoo baba, marhaba mwanangu, dada nilete. Mimi namuita dada wote, miaka yangu yote nawaita dada, hebu njoo nisaidie kitu fulani, dada, dada. Yes, wewe ni baba aliokoka. Acha hiyo nyumba nzima mpaka matofali yajue hii nyumba ina baba aliokoka. Sema amina, sema amina. Wapendwa, niwaambieni katika Bwana, machozi ya mke wako anaulia kwa sababu ya usumbufu wako, machozi hawezi kukuacha salama, hawezi kuacha salama. Furaha yako iwe ni furaha ya mke wako na iwe ni furaha ya familia yako. Wangapi wananielewa? Acha kuonekana bingwa mtaani wakati familia yako inakuona kama nyoka. Mtu mmoja akasema neno zito, Mr. Aderi. Asema kama nitashindwa watu wengine wote kunisema vizuri, basi nitajitahidi kwa gharama zote familia yangu iniseme vizuri. Usianze kusemwa vizuri na watu wa nje. Anza kusemwa vizuri na mke wako na familia yako. Nyanyua mikono yako liadhimishe jina la Bwana.
Kia mashana. Wokovu ni maisha. Wokovu ni maisha. Uwe mama mwanamke wa mfano kwa watoto wako na kwa mume wako. Wamama wengine wana tabia mbaya na ni warokole. Wababa wengine wana tabia mbaya na ni warokole. Omba, omba, ambie Mungu nipe neema. Jiombee, jiombee, jiombee. Jiombee. Maya na mashakata. Mwambie Baba nisaidie niwe mtu bora. Jehova nisaidie niwe mtu bora. Sawa na neno lako. E Bwana, tunda la Roho likadhihirike kwenye maisha yangu. Tunda la Roho likadhihirike kwenye maisha yangu. Nikawe mfano kwenye familia, kwenye jamii, ofisi. Hata ulimwengu unaponiangalia waone ni mama aliyookoka, waone ni baba aliyookoka, waone ni mtu aliyookoka ambaye ninakuwakilisha we Kristo, ambaye ni barua inayosomeka vizuri. Tabia yako inakuelezea. Huwezi kwenda mbali zaidi ya tabia yako. Tunda la Roho ni tabia. Mwambie Bwana, dhihirisha tunda la Roho kwenye maisha yangu. Acha niwe mtu mwema. Acha niwe mtu wa furaha. Acha niwe mtu wa kufadhili wengine. Acha niwe mtu wa amani na furaha. Niguse maisha ya watu wengine. Nakataa uzushi. Nakataa uchafu. Nakataa uzinzi na uasherati. Nakataa wivu. Nakataa hasira. Nakataa kuwa mchonganishi. Nakataa kuumiza maisha ya wengine. Nakataa. Kwa jina la Yesu. Napokea neema ya kuwa mtu mzuri. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Katika jina la Yesu tumeomba. Nyanyua mikono yako. Pokea neema kwenda kutembea katika tunda la Roho. Nasema pokea neema ya kutembea katika tunda la Roho kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Popote utapokuwa itajulikana umeokoka. Hata bila kufungua mdomo, matendo yako, mwenendo wako, maisha yako, kuvaa kwako kutaonyesha wewe umeokoka. Nasema kutaonyesha wewe umeokoka. Nasema kutaonyesha wewe umeokoka. In the name of Jesus. Shangilia Yesu. Hallelujah. Wow. Yeah. Very lovely. Bonge la miso. Yaani umemisiwa kwa nguvu. Kwa umeletewa ujumbe mzito. Okay, let me speak this. Nataka niongelee mavazi kidogo. Nitolee maelekezo. Hii natolea maelekezo. Kwa kweli ni kusii katika Kristo Yesu. Usiingie, usivuke hilo gate na nguo ya ajabu ajabu. Sio usiingie kanisa, usivuke hilo gate na nguo ya ajabu ajabu. Nimetumia lugha ya ajabu ajabu. Ni kama hiyo ajabu ajabu nimekuachia wewe udetermine. Kama utashindwa kujielewa, sitakufuata. Nisingependa paka tukufuate. Unajua kwa nini nimefikia hapo? Sasa hivi unaona vitu vya ajabu sana. Unajiuliza kwani huyu mtu huyu yaani Hata ile akili ya kibinadamu tu ya kawaida kwamba hii ni nyumba ya Mungu, tusigeuze nyumba kama dangulo. Wangapi mmenielewa? Na with all humility, kwa unyenyekevu wote, hasa wa jinsia ya kike, hasa watu wa jinsia ya nini? Ya kike. No, heshimu kanisa. Ujue ni nguo gani unapaswa kuvaa kanisani, si ndio? Nguo inaelezea mpaka heshima yako wewe mwenyewe. Sio tu kuheshimu kanisa, lakini wewe ni mama unayejiheshimu, si ndio? Wewe ni dada unayejiheshimu. Umeshanielewa? Mwambie mwenzio, vaa nguo za kujiheshimu. Na sasa niwaambieni, sio hapa tu, hata mkiwa huko nje. Kama pastor utakuja huko, mimi sitakuja. Ila wewe umeokoka, usisahau. Na kukumbusha wewe umevaa nini? Usisahau. Kuna siku moja tulikuwa mahali fulani, sitaki kusema. Tumemaliza ibada, tuliposhuka sasa pale kwa kuna madereva taxi nini. Dereva taxi moja aliongea kitu kigumu sana msego. Alisema, kwani hilo nao kanisa si machangu tu hapo wamejazana humo. Sketi kiko hapa. Hapa nimeenda mbali kidogo, kiko hapa. Kuna kikuku hapa. Sasa sio kwamba sitaki pastor atakuwa anaanza umri kuzeeka. Sio sitaki mpendeze. Mpendeze ndani ya Kristo Yesu. Na haya mambo hata wewe unakuwa unajua ukitoka nyumbani, unajua kabisa. Sema moyo unapiga dui dui afu unajikaza. Inakuharibia heshima. Unampa shetani mtaji wa kufanyia kazi. Kwa hiyo ukija kanisani uje na decent dress. Kwa Kiswahili ni nini? Ni nadhifu kweli, decent. Ni staha. Uje na nguo za staha. Uje na nguo za staha. Usipande kwenye madhabahu hii hapa na nguo isiyokuwa na staha. Sasa sisi ni wachungaji. Mtu anaweza akatoka huko akapanda madhabahu, nguo aliyovaa ni kama unataka uteki action, lakini unajua ukiteki action mbele za watu unamaliza. Mnanielewa? Usifikiri kuna vitu, yaani kuna vitu vingine mpaka lakini kashapanda. Sasa unajiuliza ni mlipue. Of course ungeweza kumlipua, lakini unajua ukimlipua mbele za watu unaweza ukammaliza juu. Kwa hiyo unashikilia. Nikifika hasira zote naenda kumwaga kwa mama yangu pale. Uambie bwana, uambie bwana hawa. Sasa nimesema mwenyewe, usipande kwenye madhabahu bila mstari. Zingine ngoje niwaambieni, sasa nimepata siku ya kusema, huwa mimi sisemi kila siku. Mfano kwenye kipindi cha maombi siku 21, kuna watu mlikuwa mnakuja kwenye maombi na nguo za hovyo. Nguo za hovyo. Nguo za hovyo. Hasa wa jinsia ya kike. Kumbuka sijataja mtu jina lake. Mtu asiondoke hapo aseme pasa kwa ananisema mimi, utakuwa ni mzushi. Matendo ya mwilini. Sawa sawa. Nguo za hovyo. Hatutaki. Wewe tunakupenda sana, ila hizo design hatutaki. Mungu awabariki. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu wako wazuri. Ninawakabidhi mikononi mwako. Ninajua kazi ya madhabahu ni kufundisha, ni kuonya, ni kukemea, Nikukaripia, nikutia moyo. Asante kwa neno lako ya siku ya leo, limewakumbusha watu wako kwamba wao ni wakina nani. Wao ni nuru ya ulimwengu, wao ni chumvi ya ulimwengu, wao ni taa ya ulimwengu, wao ni barua. Wanatakiwa wasomeke kwa namna ambayo itakupa sifa na heshima na utukufu. Wanapoondoka, ninaomba katika jina la Yesu, neema yako iende pamoja nao. Wabariki watu hawa Bwana, bariki maisha ya kiroho, bariki afya zao, bariki familia zao, bariki uchumi wao, na uwasaidie kugeuzwa kuenenda katika namna ya Kristo. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Hallelujah. Glory to Jesus.